Sio na pia watu wanakufa.
Tena usitaki nikakuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata.
Yaani nafikia wakati mimi nakufuru Mungu.
Mbona sikuelewi sasa?
Kanitukana mpaka mtu mzima nalia.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Mizimu ndio inaotaka, sio mimi.
Kuzaa ni maamuzi saa yoyote tu. Na piga tap tap.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, elimu Tanzania inashuka.
Vipi mmemuona?
Sasa mama, nini unalegeza sana shingo?
We mtoto, unataka kunisuka mpaka unisimange. We mtoto gani usiompenda mama yako lakini?
Sasa utasukuje umelegeza shingo jamani?
Haya, nimekaza. Na unisuke vizuri.
Eh, natakiwa ukaze nikusuke vizuri ili wazee wenzio kwa hata wakikuona.
Mwenzetu vipi?
Mwenzetu vipi? Naonekana mi kama sina ndugu, kama sina familia mimi, kama sina dada. Mmekaa tu hapa mnachezeana chezeana nywele. Ina maana hamjui leo kulikuwa kuna nini hapa kijijini?
Kwani kuna nini?
Kwani kuna nini? Watu wote wa hapa kijijini wakiwemo paka, panya, mende, pusi na vingine vyote unavyovifahamu walifika pale kwenye hicho kikao kasoro nyie.
Hasa kumbe mende, paka, pusi. Sasa si tuna mikia humu.
Kwa hiyo unanitusi
Umesema mwenyewe hayo.
wakati unafahamu kabisa kila inapofika mwanzo wa mwaka mganga anaoa mke mwingine kama kawaida yake.
Sasa hiyo inanihusu nini mimi?
Yaani kila inapofika tarehe za mwanzo mwanzo mganga anaongeza jiko lingine.
Hayatuhusu bwana hayo. Ah.
Hayakuhusu. Ni kweli hayakuhusu.
Hayanihusu.
Yasikuhusu wakati wewe mwenyewe hapo una watoto wa kike. Najua wewe unataka tabia zako ulizonazo wewe ndio umwambukize na huyu mwanao. Si unamuona kama jicho?
Ndio.
Kwa hiyo tabia zako muambukize. Za kuolewa usiku, asubuhi umeachika. Unaolewa saa 1, saa 2 umeachika. Mpaka sasa hivi sijui shemeji yangu nani.
Hasa afadhali yangu naolewa usiku, asubuhi naachika, lakini nina watoto. Wewe waliokaa kwenye ndoa yako miaka 6. Mbona mpaka sasa hujaja hata kuniomba ndimu? Sijakuona ubebe hata rambo ya membe mabichi.
Dada, kuzaa majaliwa, kuzaa ni maamuzi saa yoyote tu. Napiga tap tap, nikija nikiweka hapa. Kama nani? Kama Samatta. Unanielewa? Kama Samatta. Leo sio nyie kuzaa mkiamua amueleweki mnapozalia, mara unazalia shuleni, mara ofisi ya mtendaji haueleweki. Mimi nikiamua kuzaa mtoto wifi yako sasa. Dar es Salaam, Dar es Salaam. Atafikia kwa Magufuli.
Kazalia hata India. Ije kwa Dar es Salaam hapa. Nenda India.
Utanikumbuka?
We baba wa taifa.
Sio nyie mara ghafla unazalia eti kituo cha polisi.
Nenda bwana.
Utanikumbuka?
Kwa lipi? We baba wa taifa.
Kama baba wa taifa, kama baba wa taifa.
We.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Unaenda wapi?
Nenda shule.
Saa hii saa ngapi?
Saizi saa 2.
Saa 2.
Ndio.
Ina maana toka saa 12 asubuhi mpaka saa hii saa 2 ndio unaona wewe muda wa kwenda shule?
Anko, darasa la 7 wote leo tunaingia saa 4 darasani.
Saa 7 wote tunaingia darasani saa 4. Walimu wako wenyewe nimekukutana nao huko, wako kule chini kule kwenye mavilabu kule wanakunywa pombe. Eh? Kwa hiyo unajidai yani wewe unajidai unaipenda sana shule. Eh?
Lakini anko, elimu sasa hivi kitu cha muhimu kwa dunia ya leo.
Wewe usidanganye watu. Elimu sasa hivi ndio kitu cha muhimu kwa dunia leo. Wamesoma wangapi bwana wewe, eh? Enzi zetu sisi kuna watu walikuwa wanasoma, eh? Waliosoma kwanza walishakufa. Unanisikia anko? Waliosoma walishakufa. Umeona? Wamebakia wasomi wachache tu hapa Tanzania. Wakina Dr. Pombe John Magufuli. Kwanza na majina manne. Dr. John Pombe Magufuli. Wewe una tujina tuwili. Unataka usumbue watu? Eh? Wamesoma wakina Mwalimu Julius Nyerere huko, walishafariki. Eh? Leo unakaa unatusumbua sumbua.
Lakini anko,
Nimesema hivi, sihitaji lakini. Sawa? Sawa? Kama unaenda shuleni kwa ajili ya kufundishwa kwa kunywa pombe, kwa obote, shema klabu, sawa, unaweza kwenda shuleni. Ila sihitaji habari zako zingine. Kavue matambara yako hayo. Eh? Shule shule. Wamesoma wangapi bwana? Eh? Na sasa hatupo nao, walishafariki wakina marehemu Julius Kambarage Nyerere. Aliyeniacha tu darasa moja, mimi nilikuwa niko chini yake. Alishafariki. Sasa hivi unaniambia habari za shule. Walimu wenu wenyewe sasa hivi hawaeleweki, eh? Kutwa wanaingia wamelewa darasani. Wanafundisha nini? Au wanafundisha pombe? Mwalimu ananukia kauji, mwalimu ananukia common, ndevu unakuta zina pombe. Ndio nini sasa? Mnatuletea mambo ya ajabu. Au ndio uliambiwa ukilewa ndio unajua vizuri Kiingereza? Tena hizo habari kabisa zisiwepo hapa. Na kwanza kuna baadhi ya walimu sasa hivi wamekuwa hata maendeleo ya kijiji hawayataki sasa hivi. Eh? Wanavunja amri ya serikali ya awamu ya 5 inasemaje, hapa kazi tu, lakini kwao inakuwa sio kazi. Sasa tulia. Tena nisije kasikia habari zako tena za shule hapo. Toka naambia habari za shule shule. Si bora ungeniambia unaenda kumwangalia mchumba wako, labda umepata mchumba ingekuwa nafuu. Habari za shule. Tena ujifungie kabisa huko. Kutwa nzima leo.
Tumekusanya wote madaftari?
Ndio.
Darasa zima?
Ndio.
Weka hapo. Weka vizuri.
Vipi, mbona bila uniform?
Wewe acha tu, wamenizingua huko nyumbani. Mwalimu yupo darasani?
Hey, yupo darasani tena Mwalimu Luiza. Na leo kawa mkali kweli yani.
Sijui itakuwaje.
Sasa itakuwaje kuhusu nini? Nakutania yupo darasani.
Wewe nao.
Okay, twende.
Hamjambo. Marahaba, kaeni. Asante. Haya, tuende daftari za sayansi. Haya, leo tunajifunza kuhusu magonjwa ya kurithi. Agata, hebu simama. Kwa nini leo hujavaa uniform za shule?